NCIC imewasilisha nia ya kuweka mswada bungeni ili kubadilisha majina ya kaunti 10 zilizo na majina yanayoashiria kabila za wakazi wake. Kaunti ambazo majina yao yanapendekezwa kubadilishwa ni pamoja na Meru, Tharaka Nithi, Nandi, Kisii, Turkana, Embu, Samburu, Taita Taveta, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Pendekezo hilo aidha limeshutumiwa na wakazi wa kaunti hizo. Na basi mwanahabari wetu Kisewa Emory anauliza umuhimu wa majina hayo unatoka wapi?
Wasiwasi umetanda katika kaunti za Kisii, Meru, Tharaka Nithi, Nandi, Turkana, Embu, Samburu, Taita Taveta, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kutangaza kuwa itapeleka pendekezo bungeni kubadilisha majina za kaunti hizo 10.
Mimi kabisa nakataana na hilo jambo.
Sisi ni identity yetu. Why would you refuse your identity? Hii mambo ya ku dilute other thing, na nani amecomplain? Nani amecomplain? Kwa sisi hatuja complain, so unatubadilishia nini?
Tume hiyo inadai kuwa nia yao ni kutokomeza ubaguzi ambao unaweza kushuhudiwa na makundi madogo ya kikabila ambayo yanatoka katika kaunti hizo 10, lakini wanahistoria wametupilia mbali maelezo hayo.
Kitu ni kwamba that identity is good for historical purposes. Na tunataka watoto wetu wajue vile miji ili grow. Don't remove names, but remove the mindset. Bring resources and hatutakuwa na matatizo ati ya kikabila.
Wakitofautiana na sababu hizo za NCIC, wakazi wanasema majina hayo ni muhimu kwani yanatumika ili kuhifadhi mila na utamaduni katika kaunti hizo.
We have our own cultural heritages which should be defended and protected, and they are well protected and in the constitution. So hao watu wa NCIC wanafaa wakumbuke haya maneno.
Swali kuu kwa tume hiyo sasa ikiwa ni
Ibadilishwe jina iitwe nini?
Wanahistoria wanasema kuwa kinachopendekezwa na NCIC huenda kikazua matatizo zaidi na kufanya kinyume cha nia ya kubadili majina hayo.
Trying to change names cannot solve the problem of tribalism and land clashes in Kenya. It can't. Instead, it will even spoil. Changing names cannot change the way people think. It cannot change and bring a new heart that now we have been transformed.
Jina lina nini? Je, maana ya kitambulisho? Je, kweli mabadiliko ya majina yatatimia? Tunaweza tu kusubiri na kuona.
Jina letu libakie lile lile.
Kisewa Emory, TV47.